La Taifa la Chama cha Wananchi CUF. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutujalia kufika salama kutoka huko tutokako kwa ajili ya kikao hiki muhimu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Wananchi CUF. Kikao cha Baraza Kuu ndio kikao kikuu cha maamuzi ya chama. Kwa hiyo niwakaribisheni wote kwa niaba ya mwenyekiti kwamba karibuni sana katika kikao hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao hiki kina jumla ya wajumbe wapatao 50. Wajumbe waliohudhuria kikao hiki ni wajumbe 44. Kwa hiyo quorum ya kikao hiki imetimia. Kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, kitakuwa ni kikao halali na maamuzi yake yatakuwa halali pia. Baada ya kuyasema haya, naomba sasa niweze kukaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti ili uweze kufungua kikao chetu na tuendelee na kikao hiki kwa sababu ni kikao cha kazi. Haki sawa. Haki sawa kwa nani? Wasiopenda.
Kikao chetu cha kwanza cha Baraza Kuu baada ya uchaguzi mkuu. Nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe wote mliochaguliwa na mkutano mkuu wa chama kuwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa. Mna majukumu makubwa, lakini vile vile niwashukuru wajumbe wa Baraza Kuu lililopita ambao ndio walioandaa mkutano mkuu na kuweza kufanikisha mkutano mkuu. Tunakutana hapa wakati mwaka huu ni mwaka wetu wa uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Hali ya demokrasia duniani imekuwa inaporomoka. Wataalamu wa mambo ya demokrasia wanaonyesha kwamba katika tafiti zao toka mwaka 2006 demokrasia duniani imekuwa inaporomoka. Hata nchini Marekani ambako pamoja na mapungufu mengi ndiko utaratibu wa kidemokrasia ulipoanza wa kuweza kuchagua viongozi wa kuwawakilisha wananchi, nako demokrasia imekuwa inaporomoka. Na uchaguzi uliopita wa kumchagua Rais Donald Trump ambaye mwaka 2020 alikataa matokeo ya uchaguzi inaonyesha namna uchaguzi ulivyoporomoka, pia demokrasia ilivyoporomoka nchini Marekani. Jukumu la ujenzi wa demokrasia Tanzania ni jukumu letu sisi wa Tanzania. Ni kwa masikitiko makubwa, hata sisi nchini petu demokrasia ilikuwa inaporomoka, na uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwaka jana tarehe 27 Novemba ni kielelezo cha jinsi demokrasia ilivyoporomoka. Waziri wa TAMISEMI tarehe 28 alitoa taarifa kwamba CCM imeshinda zaidi ya 99% ya viti vyote, lakini taarifa aliyoitoa tarehe 28 iliandaliwa tarehe 26, siku moja kabla ya uchaguzi. Utaratibu mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi imeeleza uchaguzi huo utasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi baada ya sheria mwafaka Ya uchaguzi wa serikali za mitaa kutungwa, bunge, serikali ilishindwa kupeleka mswada wa kutunga sheria hiyo. Kwa hiyo tume huru haikusimamia uchaguzi huo. Mama Samia Suluhu Hassan, na siku hizi mambo ya vyeo yamekuwa ni muhimu. Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi nilipokuwa nasoma chuo kikuu, walimu tulikuwa tunawaita tu comrade au ndugu, hujui nani profesa nani daktari. Lakini siku hizi wa Tanzania ukimwita Ibrahim, sawa, Ibrahim ndio jina lako, ndio lopewa hilo. Lakini siku hizi mambo ya vyeo watu wanayawekea mkazo. Kwa hiyo na mimi nimuite Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuja na falsafa ya R4: reconciliation, maridhiano; resilience, ustahamilivu; reform, mabadiliko; rebuilding, ujenzi upya. Alitupa matumaini makubwa kwamba kama angetembea katika maneno hayo, ujenzi wa demokrasia ungepiga hatua katika nchi yetu. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa umetupa hofu kwamba yale yale ya 2019 yamerejewa tena. Tunatoa ushauri. Tuna rais mmoja tu, Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu wote. Ana jukumu la kuhakikisha kwamba yale yaliyofanyika 2020 hayarudiwi 2025. Tusiwaone Watanzania wanapenda amani ukadhani kwamba daima unaweza kuwaendesha kama gari bovu. Uvumilivu wa Watanzania una kikomo. Ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa amani ya nchi yetu, kwa umoja wa nchi yetu. Uchaguzi wa 2025 uwe huru na wa haki, matakwa ya wapiga kura yaweze kuheshimiwa. Katika baraza kuu hili tutajadili mtazamo wetu wa chama kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Misingi ya sera za chama cha CUF ni haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Hali ya Watanzania ni ngumu, hali ya maisha ni ngumu. Vijana mnazeeka kabla ya wakati wenu. Kuna vijana unawaona hapo unaweza kuwaamkia, kumbe ni kijana wa juzi, lakini hali ya maisha inamfanya azeeke kabla ya wakati wake. Elimu yetu